Hello, hello. Niaje, niaje. Welcome to Reality with Jobizo. So today nataka tubonge na tuongelee kitu moja ambayo watu wengi hawajui na watu wengi wanafikiria kwamba vitu zinaenda kuwa sawa. Kitu moja nataka nikuhakikishie kwamba vitu haziendi kuwa sawa. Dunia hii unayoiona, uongozi huu unaouona, hakuna kitu inaenda kuwa sawa. Vitu zinaenda zikichange, vitu zitakuwa ngumu ngumu kuliko vile unavyoona. Kuna kitu inaitwa system. System is a program ambayo imedesigniwa kucontrol binadamu na kutawala binadamu, sio kwa hiari, sio kwa kupembeleza, but kwa command. Na ile digital civilization yenye tunaiona kitambo ilikuwa watu wa kifo, kitambo ilikuwa utumwa wa kitambo ulikuwa ni wa nguvu, like ulikuwa watu wanatumika kwa nguvu, watu walikuwa wanatumika like ilikuwa physical. But saizi kuna kitu ambayo imebadilika na watu wengi hawashikanishi. Kuna watu wachache wale ambao wamepata neema na wamepata ile knowledge, wanashikanisha ni nini inaendelea. Kwa sababu kuna kitu moja tunasahau, kuna kitu ile ambayo our third president aliletanga inaitwa Vision 2030. Hiyo kitu watu walichukulia ni jokes na watu hawajaielewa kwa nini huyo president aliletanga hiyo, akasema hii ni vision by 2030 tutakuwa tumeachieve this and this. So wewe ambao umekaa pale nje, si unangoja dunia ikuwe sawa? Si unangoja 2027 uchague new leaders alafu vitu zikuwe sawa? Si unangoja yule kiongozi umekuwa ukimchukia 2027 umpige nje, umtoe nje? Si unangoja maendeleo? Si unangoja new government ambayo unafikiria unaenda kuichagua ilete maendeleo na vitu zikuwe sawa? Acha nikuambie, hakuna kitu inaenda kuwa sawa. Wewe hawa viongozi wote unaowaona ambao wakati uliwachagua si walikuwa sawa? Hawakuwa wanaiba, hawakuwa wanafanya mambo chafu, hawakuwa wanaua. Lakini ni nini ilifanyika all of a sudden viongozi wakageuka? Hata yule mwenye wewe ulikuwa unajua kabisa huyu jamaa anakuanga mpoa, mpaka leo hii hujaijiuliza what happened. Wacha nikuambie kitu ambayo ilifanyika ni wakati ulichagua kiongozi, kule kwenye alienda kukupresent kwa ile ofisi, kuna kitu imewekwa inaitwa system. Program ya ile system imewekwa pale isiweze kukusaidia wewe kama mwananchi, imewekwa pale ikutawale. Kwa hiyo kiongozi yeyote ambao anaenda kupatana na ile system anakalishwa chini, anaambiwa this is what we do. So anaulizwa, anapewa option mbili, utakubali kufuata hii system ama utakubali kufuata wananchi. Na unajua kweli system ipembelezi, system ikupei option ile yenye itakufavor wewe. System inakupea option ambao zote mbili hazitakufavor, either uchague moja ama ukatae zote, hakuna yenye itakufavor. So wewe ukiingia upatane na ile system ambayo imewekwa pale, na hii system imewekwa in every country kwa hii dunia mzima, kila country imewekewa ile system, kwa sababu kuna wenye system, kuna wenye wanatawala dunia, kuna wenye wako na nguvu, wanakaa chini wana decide ni nini Kenya tutafanya, ni nini Kenya tutachagua na ni nini Kenya tutafanyiwa. Kwa hiyo wewe unafaa ujiulize kwa nini viongozi wale uliowachagua, ule kiongozi ulikuwa unamwaminia, ule kiongozi uliona ameokoka, anamjua Mungu na alikuwa na anakiri kwamba anampenda Mungu na anamuogopa Mungu, what happened? Hujaika hivi ukajiuliza swali? Kuna kitu moja unafaa uelewe. Hawa wasee washapanga, system ilishapanga. Ndio maana uliletewa Vision 2030. Vision 2030 ilikuwa inamaanisha kwamba by 2030 hii dunia inaenda kufanyiwa kitu inaitwa reset. Resetting ndio inaenda kufanyika, ndio by 2030 tutakuwa tuko na new world, new system, new environment, new government, new religion, new currency.
Hiyo ndio ilikuwa inamaanisha Vision 2030. So uache kukaa hapo nje ukifikiria kwamba vitu zinaenda kukaa sawa. Vitu haziendi kukaa sawa. Wewe unadanganyiliwa tu. Wewe unafikiria hii 5G umeletewa, unaona kila kitu ina work poa, ukiingia mitandaoni vitu zina work faster, but umewahi kaa hivi ukajiuliza every time unaingia kwa mtandao, ni nini unaendaka kufanya kwa mtandao? You are just going there to waste time. Hakuna kitu kingine unaendaka kufanya. Utashindanga ukiwaste your time kwa hii system ambayo umewekewa wewe. Inakufanya upoteza muda wako pale. Kabla uende kushtukia na kuamka kwa sababu unakuwa umelala, unashtukia vitu zilishabadilika na zimewekwa bila wewe kujua. Ndio maana unaona a lot of entertainments imekuwa too much nowadays. Watu wamelishwa entertainment, music industry, actors industry, comedians industry. Unaona, unaelewa? Mambo na social media inaongoza, iko kwa speed ingine ambayo watu hawashikanishi ni nini inaendelea. Leo hii angalia watu wanaoshabikia mpira duniani mzima, mpira ndio inaongoza kwa ushabiki kama hujawahi jua. Lakini kitambo ilikuwa nikupe ka story kidogo tu. Kitambo ilikuwa tukirudi katika Roman Empire, tulikuwanga na kitu inaitwa circus. Circus ilikuwanga inaletwa maybe once per year. Kwa sababu gani? Kuna time ilikuwa inafika wananchi wanaanza kucomplain, wanasema mbona hii government ni nini, kwa nini tufanyii kazi, kwa nini viongozi wetu wamelala? So kitu Roman leaders walikuwa wanafanya, walikuwa wanatengeneza kitu inaitwa circus. Ilikuwa kind of a game whereby wanaenda kwa ma prisons, wanaleta wale wafungwa ambao walikuwa wanawaita gladiators, alafu wanakuja wanawaweka ndani ya ile ring ambayo ilikuwa inajiita circus. Wana invite wananchi wale ambao walikuwa wanalalamika, wanawaambia sasa kujeni kwanza mshuhudie vile hawa ma prisons wanauana. So wananchi pasipo kujua, wao wanajikusanyika pale ndani, wanaenda kushuhudia, kuona ile michezo inaendelea pale. Na ile michezo ilikuwanga ni ya kuuana. Gladiators walikuwa wanatolewa pale kwa prison, wanawekwa pale ndani, wanaambiwa sasa fight mpaka muuane, mwenye atabaki ndio anasimama. So wananchi wakiwa hapa wanasherekea, wanashangilia, kule nje the same same system ama the same government inatengeneza sheria, inabadilisha vitu, inafanya fanya vitu. So wananchi wakitoka kwa circus ring wakienda huko nje wanapata sheria zilibadilika, vitu zilibadilishwa. Wakienda kuuliza hakuna mtu wa kufanya nini, kurespond. Kwa sababu gani? Vitu zilifanyika usiku, vitu zilifanyika wao wakati walikuwa wanasherekea, wakati wanatoka nje wanakosa kupata mtu wa kuwatetea. So the circus thing is the same thing we are seeing in a modern world today. Na tofauti ya kitambo ni majina tu na environment. Circus za siku hizi ni mpira, ni music, ni acting. Like watu wako so possessed na kuangalia vitu zile ambazo zinawa entertain. Na huku nje the same same government yenye wana complain wakililia inaenda ikibadilisha vitu. Kama huku kwetu mchana mna complain, usiku mkiwa mmelala, asubuhi mnaamka mnapata vitu zilipitishwa, hata mjui zilipitishwa saa ngapi. Na hata kumewahi tokea viongozi wanajitokeza wanasema kwamba wakati nyinyi mlikuwa mumelala mking'orota, sisi tulikuwa tunapitisha sheria, tulikuwa tunapitisha hii na hii na hii. So ako ni kastori kadogo nimekupa kanao kupa vision what is happening. So wewe unapokaa hapo ukisema kwamba hii government yetu itusaidii, hii government yetu inafanya hivi na hivi, na uko na hopes na unasema by 2027 tunaenda kuchagua a new government, na kwa sababu kuna viongozi wanajitokeza wanashinda wakipiga kelele wakisema kwamba sisi mkituchagua tunaenda kufanya hivi na hivi, hakuna kitu kama hiyo inaenda ku happen. System ambayo imedesigniwa iko pale, hata wale viongozi mnaenda kuchagua, they are going to follow the same same system ambayo iko pale, kwa sababu ile system haijawekwa jana wala juzi. Ile ni system iliweka the day our first president Alitoka majuu, tukaambiwa kwamba tumepata independent. That was the same day the system was invented in Kenya. Na watu hawakushikanisha kwa sababu leaders wanaenda kwa hizi offices za hizi system, wanaenda wanakula kiapo. Wakishakula kiapo wanaambiwa kwamba hivi na hivi ndivyo mtakuwa mnafanya. Every 5 years mtakuwa mnafanya hivi. Hata hii kitu unaona tunachaguana after every 5 years, this is the same same system thing. This is the same same system strategy ya kutufanya tufikirie kwamba sisi tunachaguananga, tufikirie kwamba sisi ndio tuko na uwezo na sisi ndio tuko na power ya kuchaguana. Ile yote ni kitu imepangwa, ni kitu ambayo imesetiwa pale tuifuate. Angalia kama the system yenye tunatumia education. Education system ni kitu ambao imetuweka pale tubaki tukikuwa tuko under someone ama tuko under the same same system. Kwa hiyo unapata unaenda shule, unasoma, unamaliza, unaambiwa kwamba ukimaliza kusoma shule na upate grade poa, utapata kazi. Utapata kazi poa na utakuwa na mshahara poa. Haya, unamaliza shule. Haya, system inakwambia sasa kaa chini tuandikie barua ya kwenda kuomba kazi. But wakati ulianza haikukwambia kuna kitu kama kuandika barua. So unaenda tena unaanza kuapply, ukiandika barua ndio upewe kazi. Alafu hizo kazi sometimes unapata sifanyi nini? Na kama utafanikiwa kupata kazi, bado you are working under the same same system. You are working for the system without you knowing. That's why umeajiliwa. Kazi yako ni kuamka asubuhi, unaenda unafanya kazi, unaingia nyumbani jioni. Asubuhi unaenda unafanya kazi, at the end of the day unaenda kuangalia, unapata your life is the same circle. Ni kama unajisunguka, unatoka hapo unarudi hapo, ukirudi hapa jioni unajikuta umerudi the same place ulianzia, kwa sababu is the same same system ambayo imewekwa iweze kutucontrol. So kama uko pale unafikiria kwamba 2027 tutakuwa na good leadership, tutakuwa na good government, my friend, unajichocha. Unafaa uamke. Ni kama umelala, yani ni kama hujui ni nini inaendelea. By 2030 na viongozi wote dunia mzima washaambiwa. Kwa nini hata huwezi jiuliza kwa nini leo hii Pope, huyu president wa Catholic ambaye anatokea pale makao yao iko Roma, Italy. Kwa nini leo hii anaamua kwenda kuungana na Waislamu? Yeye ni Mkristo, anasema anataka tuungane sisi Waislamu na Wakristo tukue kitu kimoja. Wewe huwezi elewa, huwezi shikanisha. Kwa nini hawa watu wenye tunafuata dini, Wakristo ambao tunafuata dini, viongozi wetu wakifanya kitu sisi hatuulizi, hatukai chini hata tujiulize, since when Christianity and Muslim ikakuwa kitu kimoja? Kwa sababu sisi tunaamini kwamba hawa hawafuati Mungu wa kweli, na wale pia wanaamini hatufuati Mungu wa kweli. Leo hii inakuwaje sasa viongozi wetu wanasema wacha tuungane tukue kitu kimoja, wakati imani zetu si moja? Hapo hufai kujiuliza hiyo swali. Hapo umelala tu haujui hata ni nini inaendelea. Haya, tuachane na hiyo. Umesikia kitu inaitwa New World Order? Na imeshindanga ikitangazwa all over, na wenye wanasimamia New World Order ni UN, United Nation, na wako na agenda na wameipost pale Google agenda yao by 2030, vision yao by 2030. Wanataka kukuwa na New World Order. New World Order inamaanisha one president, which is one leader, one religion and one currency. Hizo zote hujui. We bado unangoja tu kuchaguana 2027. We bado unangoja kukuwa na maisha ibadilike ikuwe poa. Kumbuka 2024 ulikuwa unasema 2025 ikifika vitu zitakuwa sawa. 2025 ikafika ukasema 2026 ikiingia hivi I think kila kitu itakuwa poa. Si hata leo hii bado unasema hivyo. Tuko 2026 tunaelekea 2027. Na saizi unasema kwamba tukifika 2027 tutachaguana, tutakuwa na new leader, tutakuwa na new government, vitu zitabadilika. Kwa sababu gani? Unachochwa na wale viongozi ambao wanatokea pale wanakuambia kwamba mkituchagua sisi Kila kitu itakuwa sawa. Lakini hata uangalie the current leaders ambao unawaona kwa sasa, kwa nini wako so much into steering hizi vitu zote, hizi pesa zote wanaipa? Wewe jiulize zinaenda wapi? Kwa sababu they know what is coming, lakini wanaendelea kuwachanganya kwa sababu wanajua wao wako kwa system, na whoever mwenye ako kwa system anajua ni nini inaenda kufanyika. Anajua dunia inaenda kufanyiwa mabadiliko. Anajua tunaenda kutoka katika huu msimu wa presidents, tunaenda kutoka kwa huu msimu wa governments, tunaenda kutoka kwa huu msimu wa countries, tunaenda kurudi the back days system ambayo ilianzishangwa na Roma na ikakuja ikashikiliwa ikaendelea the nini Babel system. Kule ndio tunarudi. Hii mambo yote unaona inaenda kukua reset. Tunaenda kurudi back in the days whereby hakukuwa na kitu kama governments, kulikuwanga na one leader, kulikuwanga na one currency, kulikuwanga na one religion. Kitambo hakukuwa na hizi vitu zote unaziona. Hii mambo ya sijui nini, kama unakumbuka jamaa anajiita Caesars, utanielewa nini nasema. So acha kulala, acha kufikiria kwamba hii dunia unaiona vitu zitaenda kuwa sawa. Hakuna kitu inaenda kuwa sawa. Dunia inaenda kubadilishwa. Na kama unaona na kuchocha, ingia Google, angalia Vision 2030, alafu urudi baadaye. Najua unaweza kuwa unasema mimi nimechizi. Ndio, unaweza kuwa nimechizi, but at least ingia Google, do your research. Ingia mitandaoni yote, fanya research yako. Si already wamekuletea 5G, sasa iko faster, but ujui what is the meaning of 5G. Na the next internet connection tunaenda kuwa nayo ndio itakuwa the final. Kama hujaifikiria kitu kama hiyo, hiyo ndio itaenda kuwa the final. Na hiyo haikuji kukusaidia wewe, inakuja kukumonitor, inakuja kuconsume your energy. Saizi kuna mtu anashindanga online the all 24 hours na hakuna kitu wanafanya online. Saizi wewe ambao uko pale unashindanga mitandaoni, hata hujui the meaning of the word TikTok. Hujui hata hiyo. Hujui wenye wanasimamia hizi mitandao, hujui the inventors wenye walileta hizi mitandaoni ni nani. Wewe unafikirianga kila kitu iko sawa kwa sababu ulishaambiangwa kila kitu iko fiti. Ulishaambiangwa mambo iko poa, ni life tu tunaendelea kusonga mbele. But my friend, kitu inakuja, wale ambao watakuwa, tunaweza sema watakuwa wako poa, ni wale ambao watakuwa kwa kitu inaitwa rapture. Na kama uamini rapture ita happen, it's okay for you, but trust me, things are not well, things are not good, things are not going to look good the way you think. Vitu zinaenda kukua mbaya. Hii freedom yote unaona hapo, unaongea vile unataka, unatukanana vile unataka, vitu zinaenda kubadilika. Hii freedom umepewa saizi, just enjoy it, but things are going to change. System inaenda kubadilisha kila kitu. Hii artificial intelligence yenye unaona imeletwa inaenda kureplace mwanadamu. Already hata washaanza kuwaonyesha kwamba hizi kazi mtakuwa mnafanya the next 2 to 3 years hamtakuwa mnazifanya, mashini ndio zitakuwa zinafanya. So wewe endelea kukaa hapo ukisema kwamba vitu zinaenda kukua sawa. Wewe endelea kukaa hapo ukisema kwamba 2027 tunaenda kuchagua na tutakuwa na new king, tutakuwa na good leadership. My friend, hapo unalala. Unafaa ufunguke macho, unafaa uamke kwa zile usingizi umelala, unafaa uamke kwa sababu hujui ni nini inaenda kufanyika. Wewe unafikiria vitu zinafanyika tu just for fun. Hata ujiulizi kwa nini watu wote wale ambao walidungangwa vaccine wengi hawakusurvive, na wale ambao walisurvive mpaka leo hii kwa nini wanakaa kama si watu wa kawaida? Kwa nini wanakaa wamebadilika? Kwa nini ni kama watu walidungangwa virus instead of kitu ya kuwa protect? Ujiulize hiyo swali. Ama juu wewe uko pale tu, uko na kakazi poa, unaishi vizuri, unafikiria things are going to be okay. Trust me my friend, hakuna kitu inaenda kuwa poa. We ngojea tu uone, we endelea tu kutukanana, we endelea kuona watu ni mafala, lakini wale wamefunguka macho wanajua nini inaenda ku happen. Thank you.